Jina lake ni Tamari. Amnoni kampenda nduguye, kasononekana hata kuugua, akifikiria afanye vipi ampate Tamari alale naye. Wakapanga njama na Yonadabu mwana wa Shama, wakafanikiwa Tamari mtegoni. Amnoni kamteza nguvu Tamari, akalala naye. Ikawa baada ya hayo, Amnoni mwana wa Daudi alikuwa na umbu lake mzuri, jina lake ni Tamari. Amnoni kampenda nduguye, kasononekana hata kuugua, akifikiria afanye vipi ampate Tamari alale naye. Wakapanga njama na Yonadabu mwana wa Shama, wakafanikiwa Tamari mtegoni. Amnoni kamteza nguvu Tamari, akalala naye. Upendo huvumilia yote, panapo upendo kisasi hakuna. Kwa miaka miwili kisasi kilihifadhiwa moyoni, ndivyo tulivyo hata nasi leo. Nje nje tuko safi, ndani ndani tuna visasi. Tumegeuza mioyo kuwa pando la dhambi, tumwalikeni Yesu awe mioyoni, ayang'oe mapando yote ya Ibilisi, atusafishe. Tumegeuza mioyo kuwa pando la dhambi, tumwalikeni Yesu awe mioyoni, ayang'oe mapando yote ya Ibilisi, atusafishe. Vita vikapanda, ndugu wakalipizana ubaya kwa ubaya. Amnoni akalipwa mauti na ndugu yake Absalomu. Shetani hupenyeza na kupoteza amani, yani shida tu. Tusilipize mabaya, tujifunzeni kushinda uovu kwa wema. Vita vikapanda, ndugu wakalipizana ubaya kwa ubaya. Amnoni akalipwa mauti na ndugu yake Absalomu. Shetani hupenyeza na kupoteza amani, yani shida tu. Tusilipize mabaya, tujifunzeni kushinda uovu kwa wema. Upendo huvumilia yote, panapo upendo kisasi hakuna. Kwa miaka miwili kisasi kilihifadhiwa moyoni, ndivyo tulivyo hata nasi leo. Nje nje tuko safi, ndani ndani tuna visasi. Tumegeuza mioyo kuwa pando la dhambi, tumwalikeni Yesu awe mioyoni, ayang'oe mapando yote ya Ibilisi, atusafishe. Tumegeuza mioyo kuwa pando la dhambi, tumwalikeni Yesu awe mioyoni, ayang'oe mapando yote ya Ibilisi, atusafishe. Tumegeuza mioyo kuwa pando la dhambi, tumwalikeni Yesu awe mioyoni, ayang'oe mapando yote ya Ibilisi, atusafishe. Tumegeuza mioyo kuwa pando la dhambi, tumwalikeni Yesu awe mioyoni, ayang'oe mapando yote ya Ibilisi, atusafishe.